Kiongozi wa upinzani wa chama cha NUP nchini Uganda, Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine, amejitosa tena kwenye kinyang'anyiro cha urais nchini Uganda katika uchaguzi wa mwaka 2026 Januari, na hii ni baada ya chama chake kuchukua fomu za uteuzi kutoka tume ya uchaguzi mjini Kampala. Kwa mujibu wa taarifa za chama hicho siku ya Jumatatu, viongozi waandamizi wa NUP akiwemo kiongozi wa upinzani bungeni, katibu mkuu wa chama David Rubongoya pamoja na msimamizi wa hazina wa kitaifa Benjamin Katana walichukua fomu ya kugombea urais kwa niaba ya Bobi Wine kutoka makao makuu ya tume ya uchaguzi. Chama cha NUP kimetangaza kuwa kampeni zake zitaendeshwa chini ya kauli mbiu Uganda mpya sasa, ikilenga kuhamasisha ushiriki mkubwa wa wananchi katika upigaji kura. Uganda mpya tunayozungumzia ni nchi ambapo wananchi wote wanapata matibabu bora hospitalini, barabara zetu zinakuwa katika hali nzuri na watoto wetu wanapata elimu bora katika shule zetu, alisema mmoja wa viongozi alipozungumza na vyombo vya habari baada ya kuchukua fomu. Hii inakuwa ni mara ya pili kwa Bobi Wine kuwania nafasi ya urais dhidi ya Yoweri Kaguta Museveni ambaye ameongoza taifa hilo kwa zaidi ya miongo mitatu. Katika uchaguzi wa mwaka 2021, Bobi Wine alimaliza katika nafasi ya pili baada ya kupata kura milioni 3,475,398 sawa na asilimia 34.83 ya kura zote.